Mengi Mungu wa mwanzilishi anatutendea, anatujibu, anatuongoza, ni magonjwa anatuponya. Yeye ni mweza wa yote. Anasema mwite yeye uwapo katika shida, naye ataitikia. Yesu unaweza, unaweza yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza Baba, unaweza, unaweza, unaweza yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hivyo ni shukurani kubwa
So it's great gratitude
kwa Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ismail Mwadzombo Rimba ambaye ametuwezesha tena kuiona siku ya Jumatano.
to God of the founder mother in his servant Ishmael Mwadzombo Rimba, who has enabled us again to see this Wednesday.
Hii ni siku maalum sana, siku ya mafundisho.
It's a very special day indeed, a day of teachings.
Na kabla ya kuendelea mbele,
And before we move forward,
Jumamosi kuna mazishi karibu mara tatu.
on Saturday we have the burial. Out 3 times.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano.
So this is a Wednesday.
Siku ya Jumatano Mungu ametuwezesha, ametuleta tena.
A Wednesday, God has enabled us. He has brought us again.
Hii ni mapenzi ya Mungu.
This is the will of God.
Usema wewe ukija kanisani, usije kanisani hapa na mawazo mengi.
I say when you come to church, don't come to church here with so many thoughts.
Yale yote yanayokusumbua yaachie hapo getini.
All that are troubling you, leave them at the gate.
Ukijua ya kwamba hapo ulipoingia, hapo ulipoingia ni mahali pa kutatuliwa matatizo yako.
Knowing that where you've gotten now, where you've gotten now is a place that your problems are solved out.
Mtumishi wa Mungu tayari amepewa neno
The servant of God has been given a word already to benefit us.
la kutufaa. Wewe sikiliza, sikiliza, ushike yale maneno anenayo, mpe masikio yake vizuri.
You listen. Listen. You take and abide in the words. Lend him your ears.
Yeye anaanza polepole tu, lakini unaangalia yale maneno anenayo yanaingia ndani ya moyo wako vizuri sana, alafu yanakupa fahamu.
He starts very slowly. But you look at the word it's ministering, are getting to your heart very well. Then they'll give you the know-how.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yanakupa mwangaza, unaona utokako, tena unaona na kule uendako.
They'll give you the light. You see where you come from, and again you see where you are heading to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona kule unakotoka, kisha unaona kule uendako.
You see where you come from, again you see where you are heading to.
Mimi kabla sijaja hapa nilishaingia makanisani na silaumu mtu huko.
Before I came here, I go to churches and I don't blame anybody else there. No.
Nasema mimi mwenyewe sikuelewa kitu.
I say I as a person, I never understood anything.
Pengine wengine walikuwa wanaelewa yale yanenwayo.
Maybe the rest understood what was ministered.
Mimi sikuelewa kitu, ndio sababu niliishi na yale maisha yangu nikiwa ndani ya kanisa.
I never understood anything. That's why I lived in the man of life I was in, in church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana sikujua tofauti ya kuokoka na vile kumtaifa kule nilikotoka.
Because I never knew the difference of salvation and the Gentile way of life.
Niko hapo kanisani na najua kale yale ya huku, lakini kule inaendako sikujui.
I'm in church and I know already, but where I'm heading to, I never knew.
Mpaka nilipokuja hapa ndio nikajua kumbe mtu anatoka huku na anaenda upande huu.
Until I came here, that's when I knew that one is moving from this direction and heading to this direction.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi sikulaumu mtu, nilisema mtu inategemea alivyofundishwa.
So I never blamed anybody. I said it depends on how you're taught.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu inategemea vile alivyofundishwa.
Everyone, it depends on how you are taught.
Mwalimu yoyote inategemea vile alivyofunzwa kwenda kufundisha.
Any teacher depends on how he was taught to teach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao wanafunzi wake watashika yale awafundishayo.
His students will abide on whatever he's teaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja nikaona hapa kuna mwalimu mkubwa sana ajuaye kufundisha.
I came and saw here, this is a very great master who knows how to teach.
Ufuate la Mungu, ubadilike.
You follow that of God. You change.
Mimi sikuwa najali huu mwili wangu.
I was never caring about my body. No.
Nikitoka kazini tayari nimevua shati,
When I come from work, already I've removed the shirt.
nimevua hata ile vest ya ndani, hata suruali, nabaki na costume.
I remove even the vest inside, even the pant inside.
I only remain with the inner part.
Navaa nguo.
Then I cover myself.
Na keti nipigwa na baridi.
I stay breezing myself.
Na si kwamba hapa hakuna watu.
I know that there are no people around me.
Pengine hata wageni wako hapa wamekuja.
Maybe the visitors are around me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nasema hata wao wanajua huku ni nchi ya jasho.
But I say they know this place is so hot.
Ni nchi ya joto hii.
This is a very hot place.
Napigwa na hewa.
I'm breezing myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka nilipokuja huku ndo nikajua kumbe hilo ni kosa kubwa.
It's until I came here, that's when I knew. So that's a very great transgression.
Kutokutambua hata mwili wako.
Not recognizing your body.
Wala sikuona ni kosa lolote hilo.
I never felt a mistake.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata leo waongofu bado wengi, hiyo tabia iko hata sasa.
And even today, saved people, many, the habit is even now.
Anafunga taweli asubuhi, mahali tena njiani anapiga mswaki namna hii.
He's covering himself with a towel in the morning, then he's brushing his teeth.
Habari ya huko asubuhi, mmeamkaje huko?
Okay, morning there. How have you woken up there?
Na ni mwongofu.
And he's a saved person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wasiwasi hana.
He's not worried at all.
Nimeshakutana na watu wengi sana huko ambao hilo hawajalielewa kwamba neno la kukosesha.
I've met so many around that they've not understood that. That is something to misguide.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana huyo hata si mtoto, yuko na wasichana, yuko na vijana,
This is not a young child. Maybe girls, the boys are there.
lakini
But
vile anavyokaa ni vile anavyotaka mwenyewe.
the way he's staying is how he wills.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa watoto wangu hawa wakiwa wadogo, wakiona mtu amevaa shati iliyopasuka,
So my children, while they are still young, when they see one with a torn shirt, they come very fast to their mother.
wanakuja mbio kwa mama yao. Wanamwambia, mama, tumeona mtaifa kule.
They say, Mama, we've seen a Gentile also there.
Wanaona mtu alirarukiwa ni nguo ni mtaifa.
They see one with a torn clothes is a Gentile.
Umemwona wapi?
Where have you seen him?
Tumemwona anapita kule njiani kule.
We've seen him passing by on the way.
Amevaa shati imeraruka hapa.
He had a torn shirt.
Maana hajaona huo mwili wa wazazi wakitembea hivi.
Because he has not seen the body of the parents walking that way.
Wanaona labda anayetembea hivyo mtu ambaye haingii kanisani.
They feel maybe one walking that way is one who doesn't go to church.
Sasa wanakuja kueleza mama yao,
Now he comes and tells to the mother,
mama, mtaifa amepita, hata amepita na hapa nyumbani.
okay, Mama, a Gentile has passed by this place. He has just passed by this place.
Yaani wanaona kitu cha kushangaza, maana hao wenyewe hawajaachwa hivyo.
They feel it's something shocking because themselves, they've never started that way.
Akiamuka tu hawezi kutoka hata nje bila nguo.
When he wakes up, he can't get out without a cloth.
Sasa wanashangaa wakiona mtu hana hata vest ndani na shati imepasuka, wanasema ni mtaifa huyu.
So they are surprised when they see one without a vest inside, and the shirt is torn. They say this is a Gentile.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajafundisha sasa afanyeje?
He had not been taught, what will he do?
Lakini tumsikilize mtumishi wa Mungu, mafundisho yote yaliyowachwa hapa, yeye anafundisha, yeye anafundisha, yeye anafundisha.
But let's listen to the servant of God. All the teachings that have been put here. He is teaching. He is teaching. He is teaching.
Uchukue na uwe na kule kujali kule moyoni kwamba Mungu ndiye aliyesema haya na yanafaa kushikwa.
You take and be caring in your heart that it's God who said this, and they ought to be abided in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu ili aweze kunena nasi, naomba tuinamishe vichwa vyetu.
So without wasting time, that he may minister to us, I ask you to bow down our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ismail Mwazombo Rimba. Ninakushukuru kwa sababu umeweka tayari Bwana ujumbe maalumu ambao uko tayari Bwana kuutoa mbele zetu jioni ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ujumbe huo, nikiamini Baba ni ujumbe wa kutuokoa roho zetu na miili yetu pia. Baba, asante kwa kila uliyemleta na hata wale ambao bado hawajafika. Mungu wa mwanzilishi, ondoa vizuizi Bwana na vikwazo barabarani. Jina lako litukuzwe. Nashukuru Mwokozi mwema kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Settle wherever you are.
Mungu yaja pale pale.
God is coming right there.
Neno laja pale pale.
The word is coming right there.
Wewe sikiliza, pokea, chukua kilicho chako, uende nacho.
You listen and receive. Take what belongs to you and go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi aliyokujalia jioni ya leo.
Welcome the servant of God and talk to us and tell us all God of the founder mother has enabled you this evening with.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Shukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank God of the founder
ambaye ametupa jioni njema ya kukumbushana.
who has given us a good evening to remind ourselves.
Rehema zake zimetufunika
His mercies have covered us
tangu Jumatano mpaka leo ni Jumatano.
right from the other Wednesday to this Wednesday.
Si kwa nguvu zako, si kwa zangu.
Not through your ability or my ability.
Yeye ndiye amekurehemu,
He's the one who has had mercy upon you.
amekuokoa na kila kizuizi,
He has saved you from all the hindrance.
amekupa nafasi tena jioni ya leo
He has given you another chance this evening to remind ourselves,
tukumbushane, maana tuko safarini.
because we are on the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yote uliyasikia huku na huku, huku na huko, tunakumbushwa kwamba duniani si kwetu,
All you've heard from various locations, we are reminded that we don't belong to this earth.
tunapita,
We are passing by.
ili kila mmoja
So that everybody,
unapotembea
whenever you're walking,
ujiweke tayari.
you should be ready.
Haleluya.
Hallelujah.
Jiweke tayari kwa kuangalia njia zako na mwenendo wako na misemo yako na mawazo yako.
You should be ready looking at your ways and your manner of life and your utterances and your thoughts.
Je, umekuwa kiumbe kipya?
Have you become a new creature?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Bwana Yesu alikuja kujitakasia watu awe miliki yake.
Because the Lord Jesus came to cleanse himself people to be his possession.
Alikuja duniani yeye Yesu,
He came on earth, Jesus,
kama Biblia inavyosema,
as the Bible says,
kuokoa watu na dhambi zao,
to save people from their sins.
kuokoa watu wake na dhambi zao.
To save his people from their sins.
Watu wake ni akina nani?
Who are his people?
Ni wale wamwaminio.
Those who believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kinasema chuo,
That's what the Bible says.
aokolewaye
One who is saved
ni yule wake yule.
is the one who belongs to him.
Wake ni yupi?
Who is his?
Ni yule aaminie.
That one who believes.
Kila sheria ya Mungu iliyowekwa, Mungu ana uwezo wa kukupa wewe uiweze na kuitimiza.
Every law of God put down, God has the power to give you to manage and fulfill.
Lakini Bwana Yesu anaangalia ni nani atakaye, ni nani apendaye, ni nani mwenye njaa ya kufikia huo utakaso.
But the Lord Jesus is looking at who wills, who loves, who is the one with the hunger to attain that sanctification.
Uwezo uko
The power is there
wa kukufanya wewe utakasike, maana hatuwezi kujiokoa wenyewe.
to make you be cleansed, because we can't save ourselves.
Lakini Bwana Yesu anaangalia ni nani atakaye.
But the Lord Jesus is looking at who wills.
Ndio akasema mahali pengine atakaye na aje.
That's why I said in one point, whosoever wills, let him come.
Waweza kuwa mwongofu kanisani, umepata baraka
You'll be a saved person in church and God blessings
na mema yote duniani,
and all the goodness on earth.
lakini hujafikia kutakasika.
But you haven't attained sanctification
Pamoja na baraka hizo na mema yote ya duniani hii,
together with all the blessings you have.
una kimwili kimekufanya uwe adui wa Mungu,
You are carnal. You have a carnal state that has made an enemy to God.
maana hujataka hata wasema ni hali yako ya zamani.
Because you haven't willed that is. You say this is your old state.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni lazima ukae kila mwanadamu
That's why you must sit down as a human being.
ujaliwe kule moyoni
Be enabled in your heart
kujali
to care.
mwenendo wako, misemo yako,
Your man of life, your utterances, you weigh them.
uyapime. Je, yako sawa na agano la Mungu?
Are they according to the covenant of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Yako sawa na agano la Mungu, yako sawa na neno la Mungu?
Are they according to the covenant of God? Are they according to the word of God?
Misemo yangu, mawazo yangu, mwenendo wangu, tangu nyumbani kwako mpaka nje.
Your utterances, your thoughts, your man of life, right from your home.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuja kujitakasia watu awe miliki yake, lakini anasema ni wale wenye juhudi katika mema.
Because he came to cleanse himself people to his possession. But he says, those who are diligent in good works,
Kwa kweli kanisani unaomba, unaimba,
be it in church, you are praying and singing,
lakini Yesu ili akutakase hata ufikie huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu,
but for Jesus to cleanse you till you attain holiness, without which you can't see God,
mpaka bidii iwe pale, mpaka kutaka kuwe pale, mpaka iwe njaa iko pale.
it's until the diligence is in, it's until the will comes, it's until the hunger comes.
Wewe mwenyewe umwendee Bwana Yesu, nitakase hapa, misemo yangu hii, mawazo yangu haya, nia yangu hii,
Yourself, you go to Jesus, cleanse me in this area, my utterances here, my thoughts here, my mind here.
niokoe nayo.
Save me from them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Tito 2:12 mpaka 13.
Read for us Titus 2,
Anasema tukitarajia tukiwa na matumaini ya baraka tele na matarajio yote
He says, with the hope of blessings
na ufunuo wa Kristo Yesu mwana wa Mungu
and the revelation of Jesus, the Son of God,
aliyejitoa nafsi yake kutuokoa na maasi yote.
who gave his soul to save us from all iniquities.
Tito 2:12-13.
Titus 2:12-13.
Anasema waokolewao ni wale wenye juhudi katika mema.
He's saying those who are saved are those who are zealous in good works.
Waweza kuwa humu unaumia kichwa kila siku
You may be here suffering of headache every time
kwa sababu ya mema ya dunia hii.
because of the good things of this world.
Mimi sina kile, vitu ambavyo utaviacha hapa duniani.
I do have these things that you live here on earth.
Ukitembea huna mawazo ya kutafuta utakatifu.
Whenever you're walking, you don't think of holiness.
Mawazo yako ni ya dunia hii tu, waumia roho.
You are suffering in your heart.
Na wa dunia nao wako mbioni kutafuta hayo.
And the Gentiles too are seeking for the same.
Bidii ya dunia hii.
The diligence about the property of this world.
Lakini mwenye kusudi la kurithi ufalme wa mbinguni
But one with the idea to inherit the kingdom of God
hatafuti hayo.
will never seek for that.
Anajua hayo yako
He knows this is present,
na Mungu aliahidi niyapate.
and God promised that I attain them.
Saa yote anawaza ya ufalme wa mbinguni.
Every time he's thinking of the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitatakasikaje pale?
How will I be cleansed here?
Je, mawazo yangu ni safi?
My thoughts, are they clean?
Je, nimeshinda mpaka jioni?
Have I stayed the whole day?
Nimetenda yaliyo haki?
Have I done righteousness?
Nimewaza yaliyo haki?
Have I thought of righteousness?
Nimefanya yaliyo mapenzi ya Mungu?
Have I done the will of God?
Haleluya. Kwa sababu tuko safarini jamani.
Hallelujah. Because you are on the way.
Usitishike nayo yote.
Don't be scared by all that.
Usitishike kwamba mbona vimekuwa vingi vifo huku na huku na huku.
Don't be scared. Why are the dead so many?
Duniani si kwetu.
On earth we don't belong in.
Tuwasafiri.
We are sojourners.
Na hiyo ndio njia ya kurudi kwa Mungu.
And that is the way to go back to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila mwenye matumaini
And everyone the hope
ya kurithi ufalme wa mbinguni utaona ana bidii kila wakati.
to inherit the kingdom of heaven, you'll see is diligent every time.
Kila wakati anakule kujali misemo yake, mienendo yake, mawazo yake, matamshi yake.
Every time he's caring. His utterances, his manner of life, his thoughts, his utterances, do they please God truly?
Je, inapendeza Mungu? Haleluya.
Hallelujah.
Dunia inapita na mambo yake yote.
The world is passing by with its own affairs.
Hata una nyumba ya dhahabu, hiyo si ufalme wa mbinguni.
You have a golden house, that is not the heavenly kingdom.
Una nyumba inametameta
You have a very glittering house,
imeshinda nyumba zote duniani, huo sio ufalme wa mbinguni.
more than all the houses, that is not the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo sio ufalme wa mbinguni.
That's not the kingdom of heaven.
Hata ukwaze ndugu au dada kwa vya duniani hapa ambavyo si vya ufalme.
You offend a brother or sister because of the property of this world that are not of the kingdom.
Mwenye kutafuta ufalme wa mbinguni hivyo havioni kitu.
One seeking for the heavenly kingdom doesn't value them at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwenye matarajio hayo ya kurithi ufalme wa Baba Mungu, utaona kila saa ana bidii, ana juhudi, misemo yake asikwaze ndugu, misemo yake asikwaze yule, anatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And one with that hope to inherit the kingdom of the Father God will seem every time diligent, is zealous, his utterances, never to offend a brother, his utterances, not to offend that person there. He's seeking diligently to follow peace with all.
Bidii yake ni kuhakikisha nimependeza Bwana Mungu.
His diligence is to make sure he has pleased the Father God.
Nimeshinda mpaka jioni, je, nimekwaza nani?
I've stayed the whole day. Have I offended anyone?
Apigapo magoti anaomba Mungu nisamehe.
Whenever he kneels down, he asks for forgiveness from God.
Tangu asubuhi mpaka jioni, kila nililolitamka, kila ambalo nimelifanya lisilo kujenga wewe, ambalo halikutia amani jirani, Bwana unisamehe, uniokoe.
From morning to evening, whatever I uttered, whatever I've done that doesn't edify you, that never put the peace with neighbor, Lord, forgive me and save me.
Tutambua ya kwamba Biblia inasema bila shaka duniani hapa hakuna mwanadamu afanyaye mema matupu asifanye na dhambi.
Recognizing that, the Bible says, undoubtedly on earth here, there's no human being who does only good without committing sin.
Awezaye kutulinda ni Bwana Yesu.
One who can secure is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote Na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ, who gave himself for us, that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
He says, expecting the hope and the revelation of the Lord Jesus,
Mungu mkuu na Mwokozi wetu, aliyejitoa nafsi yake ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe.
great God and our Savior, who gave his own soul that he may redeem us from all iniquity and purify people to be his peculiar people. Himself.
Alijitoa ajisafishie watu wawe miliki yake yeye mwenyewe.
He gave himself to cleanse for himself a people to be his possession. He gave himself to purify people to be his peculiar people.
Alijitoa kujisafishia watu wawe miliki yake yeye mwenyewe.
He gave himself to cleanse for himself.
Alijitoa kujisafishia watu. Na ikiwa alijitoa kujisafishia watu, mbona wewe useme tamaa zimenishinda?
If he gave himself to purify people, why should you say the lust has overcome you?
Mbona useme uchungu umenishinda?
Why should you say bitterness has overcome you?
Hujataka kuwa mwana wa amani.
You haven't willed to be a child of peace.
Ikiwa alijitoa ajitakasie watu wawe miliki yake, basi uwezo anao wa kukutakasa.
If he gave himself to cleanse himself a people, then he has the power to cleanse you.
Haleluya. Ni wewe hujataka, ni wewe hujapenda, hujakusudia, hujajali.
Hallelujah. You haven't willed. You haven't loved. You haven't determined yourself. You haven't cared yet.
Amen.
Amen.
Mimi naamini hilo.
I believe in that.
Nilikuwa na nguvu nyingi, nguvu za manunguniko, nguvu za malaumu, nguvu za tamaa za laana, lakini Bwana akanijalia njaa humu.
I had a lot of forces with me. To murmur, to blame, all the forces of the lust of a curse. But,
Haleluya.
hallelujah, this slavery, should Jesus come today, will I go to heaven?
Utumwa huu Yesu akaja leo, je, nitaenda mbinguni? Uchungu huu, je, Bwana Yesu aliniita nikae hivi?
This bitterness, did the Lord just call me to stay this way?
Si alikuja nitakase?
He came to cleanse me.
Mungu amwanzishi niokoe.
God of the founder saved me.
Juhudi hilo kutaka huko, ukijua we mwenyewe huwezi, Kristo Yesu aliyejitoa atutakase na maasi yote, ana uwezo huo, lakini anauliza ni nani atakaye?
That diligence, that willingness, knowing yourself you're not able, Jesus Christ who gave himself to purify from iniquity, he had the power, but he's asking who wills?
Wasema hii ni hali yangu mimi.
You said this is my state.
Wewe amani yako ni wakati watu wamekuheshimu, wamekutambua, ndio una amani na watu.
You are peace at a time people have honored you. They've recognized that's when you have peace with them.
Lakini ukanena wanyonge,
But should you be spoken ill? That is it.
haleluya.
Hallelujah.
Amani yako na watu na furaha yako na watu ni watu wamekutambua, wamekupa heshima, wamekunenea vizuri, lakini kuvumilia nyonge huwezi.
You are peace with people and you are joy with people. If people have recognized you, they've honored you, they've spoken good to you, but you can't persevere.
Hapo napo atakana utakasike napo.
That you need to be cleansed from.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni hali ya mtu hiyo kuchukuliana na manyonge, hata aitwe wewe ni mjinga, tena awe na amani, aseme kule moyoni, nitakosaje mimi kuitwa mjinga ikiwa hata Yesu alitukanwa?
This somebody's state, bearing with weakness and be called stupid, then you are peace later. And say in his heart, how will I be if Jesus was reviled?
Na anasema Bwana Yesu, haleluya, mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
And Jesus says, hallelujah, the disciples can't go and surpass the teacher.
Ujaliwe kufikia utimilifu huo wa hata wametukanwa, umetendewa iliyo kinyume na heshima yako, lakini ukubali unyonge huo.
Being able to attain that fulfillment. You've been insulted, you've been done contrary to your honor, but agree.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijua ya kwamba ikiwa Yesu mwenyewe alitukanwa,
Knowing that if Jesus was reviled,
mimi ni nani?
who am I?
Uwe na amani na mtu kama huyo.
You shall have peace with such a person.
Hata uamke asubuhi wameamshwa, usikie wamsalimia kwa amani kutoka chini ya roho.
You wake up in the morning and feeling greeting him with peace down from your heart.
Umsalimie kihila, hata umkaribishe karibu nyumbani mwangu, umpikie chai, si kwa hila, lakini kutoka ndani ya moyo.
You don't greet with guiltness and welcome him to your home and prepare tea for him, not with guiltness, but from down your heart.
Ujaliwe huko ndani kuachilia mtu kama huyo.
Be enabled in you to pardon such a person.
Huo ndio utakatifu basi.
That is the holiness then.
Na ikiwa Bwana wetu Yesu aliweza, na yeye alisema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo, basi hata wewe unaweza.
And if our Lord Jesus overcame and he said, you will be holy as I am holy. Now you are also able to.
Na maana atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
And whosoever enables is the Lord Jesus.
Hata wewe waweza kuumbika hivyo, lakini anauliza ni nani atakaye?
You can be created that way. But he's asking, who wills?
Ni nani mwenye njaa afikie utakatifu huo ili nimuumbie?
Who is the hunger to attain that holiness that I create in him?
Mwenye juhudi kufikia hayo, mwenye bidii moyoni, mwenye njaa moyoni, atakaye moyoni.
One with zealousness to attain that. One the diligent in the heart. One the hunger in the heart. Who wills in the heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akanijalia kutaka.
God enabled me to want or will.
Ndio siku moja nikaita baba mtumishi wa Mungu mwenda zake, Emmanuel Kea Mzungu.
One day I called the servant of God, the late Emmanuel K.
Naambia baba, wewe nakuona mtu wa amani, una vita na mtu, ukionywa unaonyeka.
Mzungu. I told him, Father, I see you to be one of peace. You don't fight anybody. When you are warned, you receive the warnings.
Mimi ni mtu wa maswali mengi moyoni mwangu.
I'm one with the queries in my heart.
Hata mhubiri amehubiri, amefikia kwa unyonge wangu, ndani mwangu mna maswali, ndani mwangu mna maswali.
The preacher's preached. He has touched my weakness. There are questions in me. There are so many questions in me.
Ameambiwa na nani?
Who are shared to him?
Mpaka kwanza niwe na maswali.
It's until I question first.
Mimi nataka nikihubiriwa,
I want when I'm preached to,
hata ni mbele za watu nihubirike.
before people and receive that
Nina utu ndani ambao hauonyeki.
I have a state in me that can't be reproved.
Bwana akanijalia kule kujali, kutaka.
The Lord enabled me to care and will.
Je, nilikuja hapa kushindana na watu wa Mungu?
Did I come here to argue with the men of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuja nisikilize, nifundishwe
I came to listen and receive the teachings for the sake of the heavenly kingdom.
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hii roho hii inayonipa kushindana
This spirit giving me to argue,
inatoka wapi?
where does it come from?
Je, ndicho kitu kilichonileta hapa?
Is that the subject that brought me here?
Je, hayo ndio niliyafuata hapa?
Is that what I followed here?
Nikajiuliza mimi mwenyewe swali, hayo ndio niliyafuata hapa?
I asked myself a question. Is it what I followed here?
Kushindana na watu wa Mungu?
Arguing with the men of God.
Si toka kwetu nafundisha niokoke nitakasika.
I came here to be taught and be saved.
Bwana niokoe na hali hii.
Lord, save me from this state.
Ndio Mungu akanionyesha ushindani na hawa.
Doesn't God showed me? You don't argue with these.
Hawa ni baba zako wa rohoni.
These are your spiritual fathers.
Ulishindana tangu babako, ukuonyeka tangu kwa babako na mamako.
You argued from your biological parent. You are never warned by your father and your mother.
Kwanza ujaliwe kule kutaka, juhudi, kujali, njaa.
First of all, be enabled to will the zealous, caring, hunger.
Anasema haleluya,
He says, hallelujah.
takusafisha kwa damu yake Bwana Yesu.
He'll cleanse you by his blood, the Lord Jesus, because he has the power.
Ana uwezo anao. Ndio mahali pengine anasema nani atakaye?
That's why in one area it says, who wills?
Atakaye na aje.
Whosoever wills, let him come.
Somee tena.
Read for us again the same.
Anasema neema iokoayo wanadamu wote na kukataa mabaya.
The grace saving all human beings, forsaking all evil.
Tusomee.
Read for us.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia, ikiwa alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, ili anikomboe na maasi yote.
As I tell you, if he gave his own soul for our sake, for my sake, that he may redeem me from all iniquities, I question myself.
Mimi hujiuliza swali hilo. Hata mahali panasema kwa ajili yetu, mimi wanasema kwa ajili yangu.
Where it says for our sake, I say for my sake.
Nikilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wangu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yangu mimi ili anikomboe na maasi yote na kunisafisha niwe miliki yake mwenyewe.
Looking for the blessed hope and the revelation of Jesus, great God, and my Savior, who gave his soul for my sake, that he may redeem me from all iniquity and purify me to be his own possession.
Akawa ananiambia niwe na juhudi katika mema, niwe na kule kutaka, niwe na ile njaa.
But tells me to be zealous in good works. I should be willing. I should be hungry with me.
Alafu ninamwita Yesu, mimi hapa ni mwenye uchungu, sina uwezo wa kuachilia, sina uwezo wa kusamehe, na tamaa za ulevi na za anasa zinanisukuma, sitaki.
Then I call him Jesus. I'm here with bitterness. I don't have the capacity to pardon. I don't have the power to forgive. I have this lust of drunkenness and pleasures pushing me. I don't want them.
Nitakase Bwana Yesu.
Cleanse me, Lord Jesus.
Na kuona unasema hivyo kutoka ndani ya roho yako, kutoka chini ya moyo wako, ndivyo vilivyo ndani, unataka hivyo.
And to see you saying that from down your heart, from the bottom of your heart, that is how you are willing that way.
Anasema atakutakasa.
He says he'll cleanse you.
Kwa nini asikutakase?
Why shouldn't he cleanse you?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuja kutukomboa na maasi yote.
Because he came to redeem us from all iniquities.
Lakini anasema ni wale wenye bidii, wale wenye juhudi, wale watakao uwezo huko kwa damu ya Yesu wa kukufanya wewe utakasike kwa jina la Yesu.
But he says, those who are diligent, those who are zealous, those who will, the power is in the Lord Jesus to make you be cleansed. In the name of Jesus.
Akaniokoa.
He saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia, Rimba, wataka kweli, wataka kweli, hata uonywe uonyeke huwezi.
He told me, truly, Rimba, you will. You want to be reproved maybe.
Kama babako ulifika siku
But if your father, there's a point
hata unasikia kuchukia kuitapa kusahihisha jambo, je, mhubiri utawezaje?
you felt like you hate when he rectifies you. How will you manage about the preacher?
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, kumbe nina kutaka kwa laana.
Okay. So I don't will in a cursed way.
Maana sikupenda tangu babangu anionye, anisahihishe, anikemee.
Because I never loved from my father to warn me and rectify me and rebuke me.
Oh.
Okay.
Nilipoleta hilo kwa Yesu
When I brought that matter to Jesus,
ndani mwangu nikiwa na njaa, Bwana akaniokoa.
in me with a hunger, the Lord saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniokoa.
He saved me.
Leo mimi naweza kuishi na mtu wa unyonge wowote ule.
I can stand with any kind of a person who is weak.
Ukifika kwa unyonge wako mimi nakuupisha na kuangalia.
When I get to your weakness, I give you space and look at you.
Lakini najua si wewe, ni shetani ndani.
I know it's not you, but the devil in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wewe.
It's not you.
Kila mwanadamu ni mzuri, aliumbwa na Mungu.
Every human being is good, created by God.
Shetani ndiye muongo.
The devil is a liar.
Lakini Bwana Yesu alikuja atukomboe na maasi, wale wenye juhudi katika mema.
But the Lord Jesus came to redeem us from all iniquities. Those who are zealous in good works.
Wewe ukisoma Biblia walisomaje?
When you read the Bible, how do you read the Bible?
Ukilisoma hii Biblia hili, ni Mungu anaongea na wewe.
When you read this Bible, it's God talking to you.
Mahali panasema sisi, sema mimi.
At a point it says, I, say I, is speaking to you as a person.
Ndio anaongea na wewe na mimi leo. Haleluya.
Hallelujah.
Tutasoma tena, soma tena.
Read again the same.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi wanafurahia sana.
I'm normally delighted.
Yesu alikuja anitakase na maasi yote.
Jesus came to redeem me and cleanse me from all iniquity.
Na kila amri iliyoandikwa kwa katiba ya Mungu hii, Mungu ana uwezo wa kuitimiliza kwa atakaye.
Every commandment in the constitution of God, God has the power to fulfill to whosoever wills.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hii ndio katiba yetu ya ufalme wa mbinguni.
Because this is our constitution. This is the heavenly kingdom.
Na kila amri iliyoandikwa hapa, Mungu ana uwezo wa kukupa ili uweze kuitimiza.
And every commandment written here, God has the power to give you that to fulfill it.
Alikuja atutakase tuwe watakatifu kama yeye alivyo.
He came to cleanse us, to be holy as he is holy.
Lakini anaangalia ni nani atakaye.
But he's looking at that one who wills.
Aseme mimi hapa Bwana Yesu sina roho ya kusamehe, sina roho ya kuhesabu mtu bora.
To say, I, Jesus, I don't have the spirit to pardon. I don't have the spirit to esteem one better.
Kila nitembeapo najiona mimi nafaa.
Whenever I walk, I feel special.
Uone hii roho ndio nayo hii, si ya kuniokoa, ni ya kunipoteza.
You feel the spirit in you will make you to perish.
Bwana niokoe, nihesabu kila ndugu, kila dada bora.
Lord, save me. And esteem everybody better.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, umekubali, hujaumbika kufikia utakatifu kama mimi, na wataka na uombe hivyo kutoka chini ya roho yako.
Okay, you've agreed. You haven't been created yet to attain holiness like me, and you will, and you pray that way down from your heart.
Mungu akuone ndivyo utakavyo.
God to see you, that's how you will.
Hata machozi yanatoa kwa sababu wataka uumbike hivyo.
You are weeping because you want to be created that way.
Bwana atakwambia pona unavyotaka, uwezo utakuja.
The Lord will tell you, be healed as you will. The power will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakufanya kuwa kiumbe kipya.
He'll make you to a new creature.
Na mimi nimehisi kabisa hivyo.
And I really felt that way.
Hata kanisani miaka ngapi, waweza kwa humu na umuchafu na ufalme wa mbinguni ukose, maana umejaa uchungu, manunguniko, una hali isiyotambua mwingine, una hali chako ni chako.
Even in church for so many years, you may be here and you are defiled and lack and miss the heavenly kingdom because you are full of bitterness and murmuring. You have a state that you don't recognize anybody. You have a state that belongs to you as a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukifika kuimba na kusifu, mwongofu mzuri, lakini hujafikia utakaso.
But when you get to singing and praising, you are a very good safe person. But you haven't attained sanctification.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alisema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And Jesus said, be holy as I am holy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kina anauliza nani atakaye?
But he's asking for that one who is.
Ni nani mwenye bidii hiyo?
Where is that one with that diligence?
Ni nani mwenye kutaka huko?
Where is that one willing?
Ni nani mwenye kule kujali afikie utakatifu, aumbike hivyo?
Where is that one caring to attain that sanctification and be created that way?
Huna kitu,
You don't have anything with you,
lakini akuone una njaa kule moyoni.
but to see you hungry in your heart.
Unapohubiriwa kutumikia Mungu, akuone una njaa ya angaa uwe na kitu ufai mwingine.
Whenever I pray to serve God, to see you hungry, at least you have something and benefit somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuona mlango huu atokezea na mlango huu atokezea mlango.
You see this door opening up and this door opening up.
Na anasema ni heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa.
Because they said, blessed are those who are hungry and thirsty.
Una njaa ya kutenda haki, ya kutenda mema.
Are you hungry to do righteousness and do good?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atafanya mlango.
The Lord will make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
So kukaa kanisani sio kitu.
Staying in church is nothing.
Kanisa liwe la uvivio, wa kutakasa, wa kuokoa, wa kuponya, hiyo si kitu kukaa huko.
The church of the revivals, to cleanse, heal, that's nothing.
Kuna mhubiri mmoja alikuwa hapa, mzee Jerumani.
There's one preacher was here, the Elder Jerumani.
Alikuwa nilimsikiza sana huyo mzee.
I listened to him very much.
Alikuwa na ushuhuda wake yeye, mwenda zake huyo.
He had his testimony, the late.
Alikuwa akihubiri, anahubiri, sijakaa nikumsikiza, lakini ilikuwa mara nyingine kwa ushuhuda wake namsikia anashuhudia.
He used to preach, I could listen. But at a time in his testimony
Anasema mwongofu weza kanisani na uchafu wako wote, ijapo unahubiriwa injili ya kukuokoa, ya kukutakasa, lakini wewe mwenyewe huna bidii.
he says, you may be staying in church with all your defilement, though you are preached to be saved and be cleansed, but you're not diligent.
Ni sawasawa na jiwe na mawe yako kwa mto,
Same as the rocks on a river, and the water is flowing down.
na maji yanapita. Unaweza unavuka mto na hauna maji mengi, lakini na maji yanapita kwa kasi juu ya hayo mawe
And the water is flowing on the surface of the rocks.
yako ndani ya maji yawezayo kutakasa, yawezayo kusafisha jiwe liwe safi, lakini wakanyaga hivi nateleza, unaenda chini, lina utelezi wake huko, na ukiangalia maji yanapita,
The rocks are in the water to be cleansed and the stone be cleaned, but at times it's sliding. It's slippery. And truly the water is flowing down.
lakini ukanyage kwa umakini, unaweza kuteleza kuanguka.
But you need to step very keen. You can slide and slip down.
Jiwe kweli liko ndani ya maji, lakini halijapata mtu wa kusugua.
It's truly a rock in the water, but there's no one to scrub.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akusudie aseme naondoa uchafu huu.
Want to determine and say, I'm removing this dirt.
Ona haya mawe nateleza itaangusha watu.
Why this rock? It's very slippery.
Uko kanisani unahubiriwa njia ya baraka, njia ya kupona ni kutubu dhambi na kuacha, lakini hujakuwa na bidii hiyo.
You're in church, preach to the way to blessings, the way to be healed is repenting sin and forsaking them. But you're not diligent in that case.
Wataka vifanyike vyenyewe tu kama miujiza ifanyike.
You want them to happen automatically as a miracle.
Wakampeleka mtu kwa Bwana Yesu, amepooza, yamelazwa kitandani.
They took one to the Lord Jesus. He was paralyzed and lied on the bed.
Wakakuta mlango umejazana na watu, hakuna mahali pa kupitia.
They found the door crammed with people.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wakisema tupisheni mgonjwa wetu huyu ni mahututi,
And they're saying, give us space. The sick one is very critical here.
wenu ndio mahututi, mimi si mahututi.
Am I not critical like yours?
Kila mmoja anataka afikie kwa Yesu hapo ndani, na Bwana Yesu anahubiri.
Everyone wants to read Jesus inside. And the Lord Jesus is preaching in.
Wanataka wapeleke mtu wao mbele za Bwana Yesu.
They want to take their person before the Lord Jesus.
Wakawaza, hii nyumba ni nini?
They thought twice. This house, how is it constructed?
Kwani imeezekwa na vigae sijui dari gani?
We have the ceiling here.
Wakapanda juu, kaondoa vigae yote, pasua dari, wakateremsha na kamba.
They went up the roof and removed all the, broke the roof and lowered the rope.
Ilibidi injili isimame hapo.
The gospel had to be stopped first.
Maana unahubiri alafu usikie gudugudu huko juu.
Because you are preaching, then you see one breaking the ceiling.
Utasimama kwanza, ilibidi asimame Bwana Yesu.
You'll stop. The Lord just had to stop.
Anakuta watu wanatoka majasho.
Then people are sweating.
Bidii yote hiyo.
All this diligence.
Bidii yote hiyo.
All this diligence.
Lengo mtumwa wao, mtu wao apone.
The idea their man, their person to be healed.
Bidii yote hiyo.
All that diligence.
Kujali kote huko.
All that caring.
Gharama zote hizo.
All that cost.
Kutaka kote huko.
All that willingness.
Njaa yote hiyo.
All that hunger.
Kwa nini asipone?
Why shouldn't he be healed?
Kabidi Yesu asimamishe injili kwanza.
Jesus had to stop the gospel.
Watu wanateremsha mtu kwa bidii.
People are lowering their person before Jesus.
Wakamteremsha hapo mbele.
They lowered him before Jesus.
Wao hawakuteremka, maana sasa darini hapo.
They never came down.
Yesu akasimamisha injili.
Jesus had to stop the gospel.
Akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
He said, my son, you've been forgiven your sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakakasirika wengine.
Some got annoyed.
Ni nani huyu asamehe dhambi?
Who is this one forgiving sin?
Isipokuwa Mungu peke yake.
If it were not for on God, God only, the one with the power to forgive sin.
Ndiye mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Bwana Yesu akawauliza, jepesi ni lipi?
The Lord just asked them, which one is cheaper?
Jepesi ni lipi?
Which one is cheaper?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama na utembee kwa jina la Yesu?
Telling one you're forgiven your sins, or stand, rise and go in the name of Jesus.
Atasimama kweli, ametembea, lakini kilichomfanya awe kiwete, awe kipofu, hajakijua.
He'll truly stand up and walk, but what made him to be a crippled person and be blind has not known it.
Kilichomleta Yesu chini ya jua ni kuokoa watu na dhambi zao.
What brought Jesus under the sun is to save people from their sins.
Ndio maana ya hili andiko hili, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
That is the meaning of this scripture. My son, you're forgiven your sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata mwinjilisti huwa anahubiria watu, mumepona, tafuteni kanisa la mafundisho mkafundishe sasa kuokoka.
That's why the evangelist preaching to people. You are healed. Seek for the touch of teachings to be taught.
Pahali popote kwenye mwinjilisti, hata watu wameona miujiza namna gani, lakini baadaye tunawaambia sasa tafuteni makanisa ya rohoni mkafundishwe.
Wherever there's evangelism, people have seen miracles, wonderful. But he'll tell you seek for spiritual church and be taught.
Maana anajua kabisa wameona miujiza, maana ni karama hii.
Because he knows very well. They've seen miracles because this is a gift.
Lakini wasipofundishwa na kutoka kwa dhambi zao na kwa kudumu kwa Kristo Yesu, hii misiba yao itawarudia hii.
But if you're not taught and get out of their sins and staying in abiding in Jesus, these miseries will come back to them.
Ndio unaona hapa kwa mafunuo ya mwanzilishi, uponyaji unaokuja kwa umeongozwa toba ya dhambi, uzima huo ni permanent juu, ni muhuri umegongwa.
That's why you see here, by the revelation of the founder, the healing coming, you've been guided to the repentance of sin. You'll get it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa. Ndio kusoma Zaburi 103
Indeed. When you read Psalms 103,
anasema akusamee maovu yako, alafu akuponya magonjwa yako.
he said that he forgives your iniquities, then he heals your diseases.
Ulimwengu wote hautafuti hili kwanza msamaha wa dhambi.
The whole world is not seeking for that.
Miujiza iko, lakini kilichomleta Yesu chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Miracles are there, but what brought Jesus under the sun is to save human beings from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa alipoteremsha, kinasema chuo, alipoiona imani yao, Bwana alipoiona imani yao, Bwana alipoiona imani yao, hata wametoboa dari, bidii yote hiyo, wamekubali wachajiwe hela zote za kutoboa nyumba ya mtu.
Now, when they lowered their man, the Bible says when he saw their faith, when the Lord saw their faith, when the Lord saw their faith, they've broken the ceiling, all their diligence. They've agreed to bear the cost to break somebody's house.
Atasema nataka milioni, wako tayari.
If he wants a million, they are ready to pay back.
Bidii hiyo yote kwa kutaka mtu wao apone.
All that diligence, wanting their person to be healed.
Kinasema chuo, Bwana alipoiona imani yao, maana yake alipoona imani yao, juhudi yao, njaa yao, kusudi lao, kwa nini asipone?
The Bible says, when the Lord saw their faith, the meaning is when he saw their faith, their zealousness, their hunger, their determination, why shouldn't he be healed?
Sasa Mungu hakuoni una bidii, haoni imani ndani yako, haoni kutaka ndani yako akutakase vipi.
Now, God doesn't see you with the diligence. He doesn't see faith in you. He doesn't see the willingness in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakutakasaje?
How will he cleanse you?
Ndio tumekuwa na neno hapa karibu mwezi mzima.
We've had a word here the whole month.
Unaishi na utu wa kale, Mungu hawezi kutakasa.
You are living with the old state.
Maana huna kujali, huna kutaka, huna juhudi, huna kutafuta,
Because you don't care, you don't seek, you're not zealous.
huna ile bidii,
You're not diligent inside.
kule kutaka, ukijua ya kwamba siwezi kujitakasa mwenyewe,
The willingness, knowing that I can't cleanse myself,
Yesu ndiye atutakasa.
but it's Jesus to cleanse me.
Ndio muwe humu mkijua tuko safarini, msiogope kufa.
That's why you should be here, knowing you are on the way. Don't fear death.
Hiyo ndio njia ya watu wote.
That is the way to all.
Kitu kikubwa tafuta utakatifu, tafuta kutakasika, maana ndio njia ya kurudi kwa Mungu.
The greatest thing is seek for holiness. Seek to be cleansed. Because that is the way back to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ujumbe alikuwa hapa akisema, Mkristo tembea kana kwamba nukuta ijayo ndio utakata roho.
That's the message of the Lord used to say, as a Christian, walk as if you'll die next minute.
Saa hii unawaza nini?
Right now, what are you thinking about?
Naweza kuona mtu anaweza kuchukia ndani ya nyumba yake, hata asongezewe chakula asile kabisa.
You can see one can hate in the house and boycott eating totally.
Ndugu, kwani kuna nini?
Okay, brother, what is wrong with you?
Mimi nimeshiba.
I'm satisfied.
Na ni uchungu huo, kana kwamba una garanti ya kukesha utafika kesho.
And that is bitterness. As if you are guaranteed to live to future.
Na unaishi na kitu hicho, maana hujakuwa na bidii ya kutaka kutakasika.
And you're living this state because you're not diligent to be cleansed.
Ijapo Yesu alijitoa nafsi yake atutakase na hali kama hizi, na uchungu, kulaumu na kutohesabu wengine bora, lakini waishi wasema hiyo ndio hali yangu.
Though Jesus gave himself to cleanse us from such states, from bitterness and blaming, not esteeming people better. But you are living saying that is your normal way of life.
Hujakuwa na bidii ya kutakasika.
You are not diligent to be clean.
Yesu hajaona kusudi lako, bidii yako, kuamini kwako, kutaka kwako.
Jesus hasn't seen your commitment, your diligence, your belief, your willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema hii ni hali yangu.
You say that's your normal way.
Na nyinyi wandugu hamunijui mimi, kila siku mnakwazika na mimi hamjajua.
Don't you know you're offended with me every day?
Tangu mkae na mimi hamjajua mimi na misemo.
From the time you are living with me, haven't you known my way?
Oh.
Okay.
Alikuja kweli kujitakasia watu wawe miliki yake, lakini ni wale wenye juhudi katika matendo, wale watakao.
He truly came to cleanse his people. But those who are zealous in good works, those who will.
Amen.
Amen.
Aone Bwana Yesu kule, aone imani hiyo, aone matendo ya kutaka, akuone angalau umesamehe kitu.
Jesus to see in your heart, to see that faith in you, and see the actions to will, to see you at least you've forgiven something.
Haleluya.
Hallelujah.
Akupe uwezo wa kufanyika mwana.
And give you the power to be made that way.
Lakini hajaona hata bidii yako.
But he hasn't seen your diligence, okay?
Angaa kweli huo mtu
At least you should be a person.
ukikwazwa huli, lakini akuone kweli uchungu huko, lakini unasema sitalala njaa nala kweli.
When you're offended, you don't eat. But to see there's bitterness, but you go ahead eating.
Kesho hivyo hivyo, kesho hivyo hivyo.
Tomorrow the same case. Tomorrow the same case.
Oh, anakuona wataka.
Okay, God sees you to be willing.
Yesu akiona imani yako, haleluya, kutaka kwako, uwezo unakuja, uwezo unakuja.
When Jesus sees your faith, hallelujah, and your willingness, the power will come. The power will come.
Ndio unaona waongofu kanisani, mimi hasira imenishinda, sijui nifanyeje.
That's why you see some people in church wondering, I've ended all the preachers.
Wahubiri nimewamaliza. Umemaliza wahubiri, lakini Yesu hujammaliza.
You finish the preachers, but not Jesus.
Hujataka.
You haven't willed.
Sema nitawezaje kuishi na mume huyu mwenye vita hivi?
You say, how will I live with such a husband with this war?
Nawezaje kuishi na mke huyu mwenye maneno ya uchungu namna hii?
How will I be living with this bitter wife?
Oh. Utaingia mbinguni kwa sababu mke ana maneno haya.
You won't get to heaven because your wife is this.
Inakupasa wewe uweze kuvumilia, kuwa na amani na yeye.
You ought to manage persevering and have peace with her.
Maana kiingiacho ndani ya mtu hakimtii mtu, lakini kile kitokacho, huu uchungu wako huu, siku hiyo hutasema ilinibidi niishi na uchungu hivyo kwa sababu mke wangu alikuwa kikwazo, mume wangu alikuwa kikwazo.
Because what comes in you doesn't define you. But what gets out. Your bitterness, that day you won't say, I had to stay that way because my wife, my husband was an offense to me.
Inakupasa ushinde, na huwezi mwenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
You ought to overcome. And you're not able on your own, the one,
Lakini nani atakaye?
but who wills, who believes.
Nani aaminie? Na kuonyesha wataka, una juhudi gani?
And to show you will, how are you diligent?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ, who gave himself for us, that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja kujitakasia watu wawe miliki yao,
He came to cleanse people to be his possession.
lakini ni wale wenye bidii, wale wenye juhudi, wale wenye kutaka, wale wenye njaa.
But those who are diligent, those who are zealous, those who will, those with a hunger, he says, blessed are those who are hungry, they shall be filled.
Anasema heri wenye kiu na njaa ya haki, hao watashibishwa. Mungu akujalie njaa ya kufikia utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
God to enable you the hunger to attain the holiness, without which you can see the Lord.
Ukijua ya kwamba siwezi kutakasa mwenyewe, Yesu Kristo ndiye mwenye uwezo wa kunitakasa, na alikuja chini ya jua anitakase niwe kanisa lake takatifu, na kuone ndani ya moyo wako umetaka damu yake, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
Knowing that I can't cleanse myself. Jesus Christ is the one with the power to cleanse me. And he came under the sun to cleanse me to be his holy church. And to see in your heart you're willing. The blood of Jesus, his blood Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus is cleansing all the sins.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu inaosha.
The blood of Jesus only.
Nani mwenye juhudi?
Who is diligent?
Nani mwenye kutaka?
Who wills?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio ukisoma Marko 2, akawa kwa nyumba siku moja anahubiri, watu wakaja wamebeba mtu wao
When you read Mark 2, he was in the house one day preaching. People came carrying their person who was paralyzed.
mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
He has been taken by four people.
Walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya umati wa watu, wakatoboa dari pale alipokuweko.
They could not reach him because of the commotion. They broke the ceiling where he was.
Kisha kuivunja dari hiyo, akateremsha godoro walilolalia pale alipokuwepo Bwana Yesu.
After breaking the ceiling, they lowered the bedding with the person where Jesus was.
Na wakisha kuivunja na wameteremsha, kinasema Yesu alipoiona imani yao, alipoiona imani yao, alipoona bidii yao, alipoona njaa yao, alipoona kusudi lao, alipoona kujali, alipoona kutaka kwao, akasema, mwanangu, rafiki yangu, umesamehewa dhambi zako.
And after breaking it and brought down the person, it says when Jesus saw the faith, when he saw their faith, when he saw their diligence, when he saw their hunger, when he saw their commitment, when he saw that caring, when he saw their healing, he said, my son, my friend, you're forgiven your sins.
Mbona wewe asikujie akakuokoa?
Why should he come to you and save you?
Maana hapo ndani ya moyo wako hujajaliwa ile bidii, ile njaa, kule kutaka.
Because in your heart, you haven't been enabled to will and the hunger.
Unaishi na utu na kimwili ambacho Yesu alimwaga damu utakasike nayo.
You are living with a state, carnal state, that Jesus shed the blood to be cleansed.
Uishi mtu wa upendo, uishi mtu wa kuhesabu watu bora.
You live one with love. You live one esteeming people better.
Lakini dhambi unayoungama ni ile watu wamefanya kuambia wewe, si kwa sababu wasemekana una hili na hili na hili.
But of the sin you confess is the one people forced you.
Oh, oh.
Okay, you are said to be having this and this. Okay.
Ah, huko sikutubu huko.
That's not repentance.
Amen.
Amen.
Wewe mwenyewe hujataka,
You haven't willed as a person.
wangoja ufanye kufanyiwa kesi,
You are waiting to be sat down.
huwezi kutakasika.
You can't be cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Marko 2, anza hapo kwanza, teremke pole pole chini.
Read for us Mark 2 from 1 downwards.
Marko 2.
Mark 2.
Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo. Na wakiisha kuivunja, wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako."
Basi wacha.
And again he entered into Capernaum after some days, and it was noised that he was in the house. And straightway many were gathered together, insomuch that there was no room to receive them. No, not so much as about the door. And he preached the word unto them. And they come unto him, bringing one sick of the palsy, which was borne of four. And when they could not come nigh unto him for the press, they uncovered the roof where he was. And when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. When Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven thee.
Haleluya. Sasa mimi husimama hapo kwa Yesu alipoiona imani yao.
Hallelujah. I normally stop there. Jesus, when he saw their faith, Jesus, when he saw their faith, Jesus, when he saw their faith, when Jesus saw their faith, when he saw their willing, when he saw their willing, when he saw their diligence, when he saw their hunger, when he saw their determination, their caring, their willing,
Yesu alipoiona imani yao. Yesu alipoiona imani yao. Yesu alipoiona imani yao. Alipoona kutaka kwao. Alipoona kutaka kwao. Alipoona juhudi lao. Alipoona njaa yao. Alipoona kukusudia kwao, kujali kwao, kutaka kwao, Gharama hizo amechukua.
All that cost has bore them.
Sasa mwanangu, umesamehewa dhambi.
My son, you've been forgiven your sins.
Wakakasirika.
They got annoyed.
Ni nani huyu?
Who is this?
Akawauliza huko chini, ukisoma mwenyewe, ni lipi jepesi?
He asked them down there. Which one is simple?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako au simama na uende kwa jina la Yesu.
Telling on you're forgiven your sins, or rise up and go your way.
Hayo yako pia ni karama iko hiyo, lakini karama kuu iliyomleta Yesu chini ya jua kuokoa watu na dhambi zao.
That is there too. That's a gift. But the greatest gift that brought Jesus under the sun is to save people from their sins.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Simama na utembee.
Rise up and go.
Tembea.
Then he walks.
Alipoona kutaka kwao, juhudi lao, bidii yao, ndio Mungu akujalie.
When he saw their willing, their diligence, their zealousness, they said, God to enable you.
Hatuwezi kujitakasa wenyewe.
We can't cleanse ourselves.
Huwezi kusema mimi hasira zimenishinda au tamaa za zinaa siwezi, oh, sijui mimi ni mtu wa uchungu, nimemaliza wahubiri wote.
You can't say anger has defeated you, or the lust, I'm not able to manage. I don't have one of bitterness. I've gone to all preachers.
Huwa anajua huyu mtu hajataka, kule moyoni hajapenda.
That shows you're not willing. In your heart, you're not loved.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyejitoa nafsi yake kututakasa tuwe watakatifu ni Bwana Yesu.
One who gave himself to cleanse us is the Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe kujiokoa.
We can't save ourselves.
Anasema atakaye ni nani?
He says, whosoever wills, let him come.
Mwenye njaa ni nani?
One with the hunger, let him come.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwenye njaa ni nani?
The one with the hunger, where is he?
Atakaye ni nani?
One who wills, where is he?
Alipoona kutaka kwao, alipoona imani yao, alipoona bidii yao.
When he saw their willingness, when he saw their faith, when he saw their diligence.
Kwa hivyo mtu mwenye kutaka kutakasika ataonekana.
So one to be cleansed will be sin.
Utaona akipinga dhambi.
You'll see him opposing sin.
Yusufu amekaa Misri miaka tangu ujana wake, ameuzwa na ndugu zake,
Joseph has stayed in Egypt from the youthfully. He has been sold by his siblings.
na alikaa huko mpaka akazeeka huko, hakufanya dhambi.
And he stayed there till he grew old without committing sin.
Na kulikuwa hakuna pasta huko Misri, Wakristo huko si wengi.
And there was no preacher then. In Egypt, Christians are not many.
Haleluya!
Hallelujah.
Makanisa.
The churches.
Na alikaa huko katika nyumba ya Farao tangu kijana mdogo, ameuzwa kwa Misri, lakini akawa ni kijana.
And he stayed there in Pharaoh's house from the time he was young. But he was a boy.
Haleluya!
Hallelujah.
Amekusudia kuishi maisha ya utakatifu.
He has determined to live a good life.
Ameamini Mungu wa baba zake,
He has believed in God of his forefathers.
Mungu mtakatifu.
God is holy.
Haleluya!
Hallelujah.
Na akakusudia
And he determined.
hata mke wa mkubwa akataka amtoe katika msingi wa wokovu, tena hakuweza hivyo hivyo.
The wife of the boss wanted to take him out of the foundation of salvation. And again, she never managed.
Wewe sasa mimi nimeokoka, sasa nikikuta wale wapenzi wangu wa zamani nitawajibuje?
You say, I'm saved. Now, about my ex-lovers, how will I respond to them?
Huyu ni mtu hajakusudia huyu.
This one was not determined.
Je, wakinikuta njiani wale marafiki zangu wa zamani na wapenzi wangu nitawajibuje?
Now, if they meet me on the way, my ex-lovers, how will I respond to them?
Kwani walipokuambia nakupenda uliwajibuje?
When they told you I love you,
Aliyekufundisha kuambia waitikie he ni nani?
who taught you to respond to them good?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyekufundisha kwamba ukiambiwa nakupenda jibu hivi ni nani?
Whoever taught you that when you are told I love you, respond this way. Who taught you that?
Na leo umeamua kuokoka, wasema nitawajibuje nikiwaona?
And today, you say, how will I respond to them when I see them?
Mimi husema huyu mtu hata hajakusudia huyu.
I normally say this one is not determined.
Haleluya.
Hallelujah. He has not willed.
Hajataka. Atuokoaye ni Bwana Yesu.
One who serves the Lord Jesus.
Lakini akuone moyoni mwako una ile njaa, una ile bidii.
But to see in your heart, you are hungry and determined.
Ukijua ya kwamba siwezi mwenyewe, aniwezeshaye ni Bwana Yesu.
Knowing that I'm not able on my own, one who can enable me is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema Yesu akasema katika Mathayo 5:6, heri wenye kiu na njaa ya haki, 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 maana hao watashibishwa.
That's why he says, just said in Matthew 5:6, blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness. Blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness. Blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness. Blessed are those who are thirsty for righteousness, because they shall be filled.
Na atushibishaye ni Bwana Yesu, atutakasaye ni Bwana Yesu.
And whoever fills is the Lord Jesus. One who cleanses is the Lord Jesus.
Unahubiriwa kumtolea Mungu, huna hata shilingi, lakini ujaliwe kutaka kule moyoni, Bwana ukanifanikisha, na Mungu aone kule moyoni wataka, wataka, utaona uwezo umekuja, mlango umekuja, utaona umepata kazi.
You are diligent, you are preached to give to God. You don't have a shilling with you. But be able to will in your heart, the Lord shall you prosper me. And God to see willing in your heart. You truly will. You see the power coming. The door opening up. You'll be employed then.
Una njaa ya wewe nawe ushiriki kazi ya Mungu, umtolee dhabihu na ubariki wengine, utaona umepata kile na kile na kile na kile na kile.
You are hungry. And partake in the work of God. And offer to him offerings. And bless other people. You'll see you're getting this and this and this and that.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Tusomee hiyo Mathayo 5:6.
Read for us Matthew 5:6.
Ndio msikae humu na uwezo huko wa kututakasa katika roho.
That's why don't stay here. And the power is there to cleanse you.
Tusomee.
Read for us.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled.
Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa.
Blessed are those who are hungry and thirst for righteousness, for they shall be filled.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa na kanisa lakini watu wamejaa ya kimwili, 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 uchungu, kutosameheana, vita.
You may be having a church, people feel carnal and bitterness. Whoa.
Wako kanisani lakini hawasalimiani, huyu ana uadui na yule, maana ni watu hawajakusudia kutakasika.
They don't greet each other. This one is endemic to this one. Because these are people not determined to be cleansed.
Haleluya. Ndio utaona leo amepona, kesho shida imekuja.
Hallelujah. That's why today they are healed, tomorrow the problem comes back.
Maana Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye kimwili.
Because God doesn't work with a carnal person.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mema, kesho hamna.
Today good things, tomorrow nothing.
Leo amani, kesho amani hamna.
Today peace, tomorrow no peace.
Maana Bwana Yesu hafanyi kazi.
Because the Lord Jesus doesn't work.
Haleluya. Mahali kama hapo hafanyi kazi.
Hallelujah. At such an area, it doesn't work.
Na kwa nini ukae hivyo?
And why should you stay that way?
Ikiwa Yesu alijitoa nafsi yake ili ajitakasie watu wawe kanisa lake takatifu.
If Jesus gave his alms that he may cleanse people to be his holy church.
Anasema ni wale wenye bidii, wale wenye njaa, wale wenye kujali, wale wenye kutaka.
He said those who are diligent, those who are hungry, those who care, those who will.
Na ukisoma Wakorintho wa pili 8:11 anasema kutaka kukiweko, kutaka kukiweko, kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
And when you read 2 Corinthians 8:12, if the willing is there, if the willing is there, if the willing, the doing will come.
Kutaka kukiweko, umetaka, umetaka, una njaa, utashibishwa.
If the willing is there, you've willed, you've willed, you are hungry, you'll be filled.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikasema uchungu huu nyumbani kwangu, wokovu wangu siziri chakula.
I said, this bitterness in my home, my salvation is I can't fail to eat.
Kama wewe ukikwaza mtu akila chakula chako waona amesamehe. Mimi nilikuwa naweza kula chakula lakini nimeshindwa kuongea naye.
If I could manage to eat and I can't speak to such a person.
Nilale njaa
I go without food.
na maharagwe nileta mwenyewe, mkate nileta mwenyewe, nitakula mpaka nishibe, lakini nikawa na utu kuongea na mtu amenikosea nashindwa.
And I brought the beans myself, the bread myself. I'll eat and be filled. But I had a state in me, speaking to one who has wronged me, I could not do that.
Siku moja nikajiuliza, wiki nzima hivi siongei, je, nikaitwa mbinguni nitaingia na uchungu huu hapa?
One day I questioned myself. The whole week I don't speak. If I'm called to heaven, will I get in?
Nikamwambia Mungu niokoe, Mungu wa mwanzilishi.
I said, God save me, God of the founder, God of missionary.
Mungu wa missionary, kwa jina la Yesu mwanao uliyekuja kutakasia watu wawe miliki yako, nitakase na hali hii ya uchungu huu, utu huu ulio ndani mwangu huu wa kushindwa kuongea na mtu ambaye amenikosa, utu usio na msamaha huu, usio na kuachilia huu.
In the name of Jesus the Son, who came to cleanse people to be your holy, cleanse me from this state of bitterness, this state in me, to fail talking to one who has wronged me, a state without forgiveness that doesn't pardon.
Je, nikaitwa mbinguni na si kufa si paka uumwe?
If I'm called to heaven, and that doesn't mean it's until you go through pains.
Safari ikifika itafika tu. Je, nikaitwa?
If I'm called, will I get in?
Je, nitaingia? Nikajibu mwenyewe siwezi kuingia.
I answer myself, I can't get in.
Yesu niokoe.
Okay, Jesus, save me.
Maana wewe ulikuja kunitakasa niwe kanisa takatifu.
Because you came to cleanse me to be a holy church.
Ulikuja ujitakasie watu wawe miliki yako.
You came to cleanse people to be your own possession.
Hivyo uwezo unao wa kunitakasa.
So the power you have to cleanse me, save me from this state and heal this state in me.
Niokoe na hali hii. Niponye hali hii. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaniambia rudi kule kwenu kwa baba yako na mama yako.
That's why he told me, go back to your place, to your father and your mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja baba alikuwa ameagiza twende tukamsaidie mizigo huko barabara kubwa ile ya lami kule Shariani Vipingoni huko.
One day my father instructed us to go and help him down there in Vipingoni.
Ndio maduka yetu hayo.
That's our marketplace.
Akatuma ndugu yake mdogo wa ukoni
He sent his younger brother,
awaambie wanangu waje wanisaidie mizigo.
go and tell my children to come and help me.
Alikuwa na biashara ya kuuza samaki.
He had a business to sell fish.
Na akanipata mimi huyo baba mdogo.
And my uncle got me.
Baba yenu amesema mteremke kule barabarani mkamsaidie mizigo.
Your father said you go down the road and help him.
Ndugu yangu mkubwa alikuwa hayuko.
My eldest brother was not there.
Nikamwambia nimesikia.
I told him I've heard.
Sikuenda.
I never went.
Na biashara ina kazi gani hiyo biashara?
Because what is the meaning of the business?
Tangu afanye tunalala njaa, tunaenda kulimia mashamba.
From the time he's selling, we are not having food.
Sikuenda.
I never went.
Alipokuja jioni amebeba mwenyewe kichwani mpaka baba mdogo wako, na yeye baba mdogo alikuwa anaitwa Rimba hivi.
When he came back in the evening, he was carrying himself. He was called Rimba, my uncle, that is.
Hakuja akaeleza kwamba mje ule.
Didn't he come and tell you to come and help me?
Mwambia sikumuona.
I told him I never saw him.
Amuona.
Didn't you see him?
Aliteta mimi namwangalia hivi.
He argued looking at him this way.
Aliteta mimi namwangalia hivi.
He argued I was looking at him this way.
Aliteta mimi namwangalia hivi.
He argued while I was looking at him this way.
Kule moyoni nasema si yeye kwanza arekebishike ndio anionye mimi.
In my heart I say, he ought to rectify himself first.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka akachoka akamaliza.
Till he got tired.
Kuongea kote na wewe waniangalia.
All that talk, you are looking at me.
Amen.
Amen.
Ndio nikawahumu, usinikosoe kwa lolote lile.
That's why I was here. Don't rectify me in any area.
Unanikosoa kama nani?
Like who are you rectifying me? You are rectifying me like who?
Unanikosoa kama nani? Unikosoe mimi?
You rectify me.
Tumeachana kitambo.
We parted long time ago.
Hata mhubiri amehubiri tu amefikia kwa dhambi yangu tu, na ni Roho amemuongoza huyo, tumeachana kitambo.
Even the preachers touched my sin, and the spirit that has guided him, we parted long time ago.
Pepo anaambia aliambiwa na nani?
The devil tells me who shared to him.
Labda yule dada alienda kana mhubiri juzi, na roho isiyokubali kurudiwa, maana sikupenda baba anirudie.
Maybe your wife went and said the preacher. I have a spirit that I can't be reproved because I never allowed my father to reprove me.
Nikauchukua utu huo.
I took that state.
Siku moja nikakaa chini nikasema, leo nimeokolewa, nimepona kweli, lakini hali hii nikaitwa leo, je, nitaenda mbinguni?
One day I sat down and said, today I'm saved, I'm healed truly, but this state, if I'm called, will I go to heaven?
Nilikuja hapa nishindane kweli mimi?
Did I come here to argue truly?
Hapana.
No.
Nilikuja hapa nitete na mafundisho? Hapana.
Did I come to argue?
Bwana niokoe.
Lord, save me.
Ndio nikaonyeshwa kama babako hukubali akurudie, je, watu wa Mungu watakurudia?
That's when I was shown, right from your father, you were never reproved. What about the men of God?
Utawapokea?
Will they reprove you?
Na muonyaji wa kwanza ni baba na mama.
And the first one to reprove you, the first teacher is the father and the mother.
Mwalimu wa kwanza ni baba na mama. Manager wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama.
The first manager to a human being is father and the mother.
Bishop wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama.
The first bishop to a human being is the father and the mother.
Director wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama.
The first director to a human being is the father and the mother.
Supervisor wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama.
The first supervisor to the human being is the father and the mother.
Ikiwa hao ulikataa wasikusimamie, ni nani utampokea dunia?
If you never allow them to monitor you, whom will you receive in this world?
Nikachukua, Bwana akanijalia kujali, kapeleka hilo kwa Yesu.
The Lord enabled me to care. Then I took that matter to Jesus.
Ambia mhubiri, njoo hapa.
I told the preacher, come here.
Kutaka nimetaka kweli, kuweza siwezi.
I've willed but not able.
Si mimi nafsi yangu, ile dhambi inakaa ndani.
It's not my soul, but the sin dwelling in me.
Na ninaipeleka hivyo kutoka ndani ya moyo wako.
And I'm taking the matter from,
Ndani ya moyo wangu nataka niumbike hivyo.
I'm willing down in my heart to be created that way, to be one with receiving the teachings and be reproved.
Niumbike mtu wa kufundishika. Niumbike mtu wa kukubali kurudiwa. Na nimefahamu kweli.
And I've known the truth.
Na nimetaka.
And I've willed.
Roho hiyo iliondoka.
That spirit went away.
Hata leo kanionyaji nasema kweli.
Even today, whenever you want me, today I can be teachable.
Leo naweza fundishwa nikafundishika. Kwanza natamani hata unifundishe, uniambie hapo umekosea, nikwambie ni kweli.
In fact, I desire you to teach me and tell me you're wrong here, then I say yes.
Zamani sikuwa hivyo.
In the past, I wasn't that way.
Ndio Yesu alikuja ajitakasie watu awe miliki yake
That's why Jesus came to cleanse people to be his peculiar people and redeem them from iniquities.
na kuwakomboa na maasi yote. Anasema ni wale wenye bidii katika mema.
He said those who are zealous in good works.
Maana yake wale wenye njaa.
The meaning those who are hungry.
Kijana uwe na njaa, msichana uwe na njaa.
As a youth be hungry. As a girl be hungry.
Hata unaishi Dubai, umeenda kazi miaka 5 ndio urudi kwenu.
You are staying in Dubai. You've gone to work for 5 years and come back.
Usiseme huko hakuna mhubiri nitafanyaje.
Don't say there's no preacher here.
Wakinikalia uchi uchi nitafanyaje?
If they sit naked to me, what will I do?
Oh, haleluya.
Okay. Hallelujah.
Mungu atakupa uwezo huko huko, maana umetaka, kwa sababu atakasaye ni Bwana Yesu.
God will give you the power wherever you are because you've willed. Because the one who cleanses the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Awezeshaye mwanadamu,
One who can give the power to the human being.
naye anasema hivi katika Yuda 1:24, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
And it says in Jude 1:24, him who can secure from stumbling
ni Bwana Yesu.
is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Yuda 1:24.
Read for us the book of Jude 1:24.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi na kuwasimamisha katika matakatifu ni Mungu.
Him who is able to secure you and present you in holiness is God.
Hatuwezi wenyewe.
We can't on ourselves.
Lakini anauliza ni nani?
But he's asking who?
Yuda 1:24 anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Jude 1:2. Him who is able to keep you from falling and to present you faultlessly in exceeding joy.
Yeye ndiye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
He is the only God, our Savior in Jesus Christ our Savior.
Utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele.
He has the dominion and the power and majesty from ever and now and even forever.
Uwezo na yeye, mwamini yeye akuja akupe kutaka.
He has the power with him. Believe in him, Jesus, to give you the willingness.
Tusomee hapa Yuda 1:24 mpaka na 5.
Read for us. Jude 1:24-25.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy.
To the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Ndio yule pasta yule mwenda zake jamaa, jiwe liko kwa maji na yanapita
That's why the late preacher, the rock is in the water, but the water is flowing down.
lakini mpaka alipate mtu wa kusumbua.
But it's until one comes and scrubs.
Ndio wewe unaweza ukaa mahali mema yako, baraka ziko, kama anavyosema Paulo katika Waebrania, raha ingaliko, raha ingaliko ya kuingia katika mema, lakini ni yule aaminie, yule mwenye bidii, mwenye juhudi katika
That's why you may be staying in a place too. There are good things, blessings are there. As Paul says in Hebrews, the rest is still there. The rest is still there to get to goodness. But it's that one who believes and diligent and zealous.
havitakuja vyenyewe.
They won't come automatically.
Kwa maombi tu ubarikiwe, mkono mtupu haurambwi mpaka utolee Mungu.
By the prayers only you are blessed. An empty hand can't be licked. It's until you offer to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio uwe moyo wenye bidii, wenye juhudi katika mema, njaa katika utakatifu.
That's why you should be diligent in your heart to do good. And hunger in holiness.
Ndio anasema tena katika Waebrania 2:3, tusipojali wokovu mkuu namna hii tutaponaje?
He says, if we neglect such a great salvation, how shall we be saved?
Ujaliwe kwa roho yenye kujali, yenye kiu na njaa, bidii katika mema, na mwenye kutaka hivyo utamwona matendo yake.
Be enabled to care, thirsty and hungry, diligence in good works. And one who will that way, you'll see his actions.
Hata maneno ya kukwaza anajitahidi asinene ya kuchukiza.
He has been offended. He is diligent not to offend one.
Utaona uwezo umekuja,
You see the power coming.
kama alivyosema kwa wale watu alipoona imani yao.
As he said to them, when he saw their faith, God to see.
Mungu aone na wewe ukikusudia kitu kama hicho, utaona shetani ameamuka, analeta pingamizi nyingi.
Once you determine something, you see the devil waking up. He'll bring so many objections.
Wewe ukiweka ungamo kwa Bwana tu,
Once you bring to the Lord Jesus, once you confess to Jesus, I want to obey my husband.
ukiweka ungamo kwa Bwana Yesu, mimi nataka nitii mume wangu, ndio waweza kuona kunainuka makwazo mengi.
That's when so many offensiveness will come up.
Ni shetani anapinzana na ungamo lako hilo, lakini asimamaye kutaka na kuamini.
Is the devil opposing your confession? But one who steadfast to will and believe.
Wewe ninyi hamtaki kupinga, hamtaki vita.
You don't want war and battles.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati unapoungama kusimama kwa la Mungu, shetani anainua vita.
At a time you're confessing and abiding in that of God, the devil brings up the war.
Wana wa Israeli walipopelekwa habari kwamba huku mko utumwani, sisi ni ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
The Israelites, when they got the report they're in slavery, we come from Abraham, Isaac, and Jacob.
hivyo huku si kwetu.
Now, this is not our place.
Nini Mungu wetu ni yupi huyo?
Who is our God?
Mungu wetu anaitwa mimi niko.
Our God says, I am present.
Anaitwa mimi niko.
He says, I am who I am.
Huyo ndiye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
That is the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Sasa Musa anawaambia hapa si kwetu, mko utumwani.
Now, Moses said them, this is not our place.
Tuna nchi tuliyoahidiwa na Mungu wa baba zetu,
There's a land that was promised for us by the gods of our fathers.
nchi ya ahadi.
The land of promise.
Walipopata fahamu tu na kudai tupe ruhusa
When they got the know-how and demanded for permission
kwenda safari ya siku 3 tukaombe Mungu.
to travel 3 days and worship their God.
Ati mnasemaje?
What do you say?
Safari ya siku 3.
Travel for 3 days.
Wacha siku 3 hata ya sali moja hamwendi.
Even 1 hour you can't go.
Ndio vita viliinuka sasa.
That's when the war sprang up.
Kazi ngumu.
Very difficult.
Nyasi wakatafute wenyewe mashambani, maana kazi ya matofali paka uvuruge matope na nyasi.
They see for grass, all themselves in the farms. Because it's until you prepare the mud.
Zilikuwa ziko store.
Now, it was in the store.
Sasa Farao akasema fungeni hayo mastore.
Now, Pharaoh said, block, let them go to the field and bring the grass.
Waende mashambani wakate nyasi wenyewe. Yale mashamba ya michele imevunwa, ngano imevunwa, wakati tena namba ya matofali ni hiyo hiyo sipungue.
And again, the number of the blocks or the bricks is the same.
Kama kwa siku matofali ni ufanye 2000,
If per day you are to make 2,000,
ulikuwa ukipewa nyasi store asubuhi, uende kwa nyasi kwanza, tena namba ni hiyo hiyo.
you used to be given the grass in the store in the morning. You go to the field, and again the number is the same.
Wakalia, uwe Musa umetuletea tabu, ulikuja wa nini sisi tutoke nchi hii?
They cried, Moses, who brought trouble here. Why we should go out of this land?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hata leo wewe ukiweka ungamo tu, mimi uzinifu ni basi, utaona ndio zinakuja cherecheche kabisa kabisa.
That's when even today, once you confess, that's the end to me. That's when the last comes in plenty.
Utaona ndio ukitembea njiani hata wanapewa hata kufungua vifunguo, uone vifua,
You see, that's when you are walking on the way, they are given to walk naked and see their chest.
wanafanya kufanya hivyo.
They are meant to do that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninyi hamtaki vita, lakini ujapokusudia hivyo, hata ukaona pingamizi, lakini aliyekusudia moyoni mwake kwa imani kwamba Yesu ndiye aweze kuniokoa, Mungu atakuokoa.
You don't want battles. But, though you determine that way, even if you see objections, but one who has determined himself in his heart, by faith that Jesus can save me, God will save you.
Anasema yeye awezaye kuwalinda nini?
He says, Him who is able to secure from.
Umesoma hapo kweli?
Have you read that place?
Yuda, soma tena hiyo hiyo.
Jude 1:24.
Tutaenda kumwomba Mungu, tusomee hapo.
We'll go and pray to God.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu, tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever.
Amen.
Amen.
Uwezo una yeye tangu sasa na milele na milele na milele.
He has the power with him from now and forever, and forever, and forever.
Ni nani mwenye juhudi?
Who is diligent?
Ni nani atakaye? Ni nani mwenye njaa?
Who wants? Who is hungry?
Haleluya!
Hallelujah.
Alipoiona njaa yao na bidii yao na juhudi lao la kutaka mtu wao apone, Mungu anataka aone kitu kutaka kwako, ukijua ya kwamba siwezi mwenyewe, awezaye kuniokoa ni Bwana Yesu.
When he saw their hunger and their diligence and their zealousness, their person to be healed, God wants to see something. Your willingness, knowing that I'm not able on my own, one who can save me, the Lord Jesus.
Yeye anataka aone wataka.
He wants to see, are you willing?
Mmoja akaenda kwa Yesu akamwambia, ukitaka nitakase.
One went to Jesus. He told me, if you will cleanse me.
Nikitaka.
If you will, you mean?
Ukitaka nitakase.
If you will cleanse me.
Kilichonileta mbinguni ni nini?
What
Chini ya kilichonifanya nitoke mbinguni ni nini?
brought me down the sun?
Akamwambia nataka takasika.
He told me, if you will be, it's you to will.
Ni wewe utake. Mimi nilipenda kitambo, ndio maana nilikuja chini ya jua kujitakasia watu wawe miliki yangu takatifu.
I loved early. That's why I came under the sun. To cleanse people to be my own.
Wewe wasema ukitaka nitakase.
You say, if I will to cleanse you.
Ukisoma hapo mahali panasema nikitaka, kuna exclamation mark.
When you read that place, he says, if I will. And there's a mark there, an exclamation mark.
Nikitaka.
If I will, you mean.
Amen.
Amen.
Ukitaka unitakase.
If you will cleanse me.
Yesu akasema nikitaka.
Jesus asked, if I will.
Wasema nikitaka.
You say, if I will.
Ni wewe utake.
It's you to will.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo uko.
The power is there.
Damu ya Yesu ilimwagika itusafishe na uovu wote.
The blood of Jesus was shed to cleanse us from all iniquities.
Itusafishe na uovu wote.
To cleanse us from all iniquities.
Hatia ya dhambi iliyotutenga na Mungu, Bwana Yesu alifuta na kuigongomea msalabani.
The handwriting of ordinances that is separated from God. The Lord just erased and nailed on the cross.
Atakaye ni nani?
Who wills?
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Watu wa Mungu wapewe kusudi jema moyoni mwao na kutaka kutakasika, kiu na njaa ya haki iumbike ndani ya kila mmoja.
People have got to be given determination in their hearts to be cleansed. The hunger and thirst for righteousness to be created in everybody.
Wako uongofu humu mnahubiria kila siku.
There are same people you are preaching to them every day.
Unasema mimi hasira imenishinda, mimi tamaa zimenishinda.
They say, anger has defeated me. The lust has defeated me.
Sasa fanyeje?
Now what should you do then?
Hajataka, hajajaliwa moyo wenye juhudi, hajajaliwa kule kupenda, hajajaliwa hiyo njaa.
He has not willed. He has been enabled the spirit with it. He has not been able to love. He hasn't been enabled the hunger.
Watu wa Mungu wapewe njaa na kiu ya haki, maana tuko safarini, hatuwezi wenyewe.
People have got to be given the hunger because on the way, we are not able on our own.
Hatuwezaye kutulinda na kutuokoa ni Bwana Yesu.
One who can secure us, the Lord Jesus.
Ni nani atakaye?
Who wills?
Ni nani mwenye bidii?
Who is diligent?
Watu waombiwe bidii, juhudi, njaa katika mema.
People to be created in diligence, zealousness, the hunger in good works.
Uwezo na Bwana Yesu.
The power is in the Lord Jesus.
Mungu wetu uwezo anao.
He has the power of God.
Tusifunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, Yesu Kristo Bwana wetu, wewe uliyejitoa nafsi yako kujitakasia watu wawe miliki yako, ni wale wenye juhudi katika mema. Angalia ndugu yule, dada yule, ana hali isiyo kujenga wewe Mungu, lakini anasema nifanyeje na mimi nimeshindwa. Asijue ya kwamba wewe unamngoja atake kutoka chini ya moyo wake, awe na ile njaa ya kutakasika, maana hatuwezi kutakasa mwenyewe. Wewe ndiwe ulimwaga uwezo kwa damu yako ya kutakasa, ya kuponya, ya kuokoa, ya kutufanya tuwe watakatifu. Ni yule mwenye juhudi, yule mwenye kujali, yule mwenye njaa. Kawajalie watu wako Baba kiu na njaa ya haki, bidii katika matendo mema, kutaka uone ndani mwao kuna kule kutaka, maana atutakasaye ni wewe Bwana Yesu, atuokoaye wewe ni Bwana Yesu. Unaweza kubariki ndugu yule na kumjaza kila vya dunia hii, moyoni atake kuwa mkarimu kwa watu, kuwa mkarimu kwa kanisa lako, ufunue hazina ndani ya watu wako. Lakini angalia, walifika mahali wakachukizwa na kutumikia wewe, kutaka kuwaondokea. Walipoondokewa na kule kutaka, ndio maana njia zimefunga. Regesha watu wako Bwana ile bidii ya matendo mema, kule kutaka moyoni mwao, ile kiu na njaa ya haki, ili wafikie mafunuo ya baraka ambayo wanayatazamia. Haya yanawafikia wenye kutaka, wenye njaa, wenye juhudi, wenye kujali. Asante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, uwezo wa kutakasa huko na Bwana Yesu.
Beloved, who is loved by the Lord Jesus, the power to cleanse is the Lord Jesus.
Damu yake Yesu inaosha dhambi yote.
His blood, Jesus, cleansing all the sins.
Ni nani atakaye?
Who wills?
Ni nani mwenye juhudi katika mema, mwenye bidii chini ya moyo wako, kuumbike kule kutaka, kuumbike ile njaa.
Who is diligent in good works? One with the diligence down in your heart, the willingness to be created and the hunger to be created, and bring your burden to Jesus.
Haya, lete mzigo wako Bwana Yesu. Bwana Yesu nitakase.
The Lord Jesus cleansed me.
Kinasema chuo, alipoiona imani yao, alipoona kutaka kwao, alipoona juhudi lao, akasema wanangu takasika.
The Bible says, when he saw their faith, when he saw their willingness, when he saw their determination, he said, my son, be cleansed.
Hata walipokosa kuamini, Yesu ana uwezo, yeye ni Mungu, ana amri.
When they failed to believe, Jesus had the power. He is God with a commandment.
Hata walipochukizwa alisema, oh, jepesi ni lipi?
When they were offended, he said, which one is cheaper?
Kumwambia mtu simama na uende, au umesamehewa dhambi zako?
Telling one, rise up and go. Oh, you're forgiven your sins.
Maana yake umesamehewa dhambi zako, hilo ndilo jepesi.
The meaning is you're forgiven your sins. That is cheaper.
Lakini akawaambia, ili mjue kwamba mwana wa Adamu ana amri duniani.
But he told them, for you to know the Son of Adam has a command on earth.
Haya, simama na utembee.
Now rise up and walk.
Amemsamehe kitambo, akasimama akachukua godoro lake.
He has forgiven him early. He stood up and took the beddings.
Hata wewe waweza kusimama na uchukue godoro lako na kupona uchungu.
You too can stand up and take your beddings and be healed from bitterness.
Mungu akuone moyoni unataka, umekusudia, mwambie Bwana nitakase, nipe moyo wenye bidii, moyo wenye juhudi, ile njaa na kiu ya haki, maana siwezi mwenyewe.
God to see you willing in your heart. You are determined. Tell the Lord, cleanse me. Give me a spirit of diligence, a heart with a diligence, the hunger and thirst for righteousness, because I'm not able on my own.
Na kuona wataka kule moyoni kuwa mtu wa kusamehewa, kuachilia, mwenye kuhesabu watu bora, uwezo utakuja.
And to see you willing in your heart to forgive and pardon, and esteeming people better. The power will come.
Mungu akujalie kule kutaka, ile juhudi, ile njaa.
God to enable your willingness, the diligence, the hunger.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Unaona baba, yule ndugu na yule dada anaishi mbele zako wewe, mwenye uwezo wa kutakasa, mwenye uwezo wa kuponya, mwenye uwezo wa kutakasa, anaishi na uchafu na mwenendo usio wa kupendeza, maana ameondolewa ule moyo wa kuamini, ule moyo wa kuamini, bidii hakuna moyoni mwake, ameondolewa kule kutaka, ule moyo wenye juhudi, ameondokewa na ile imani, ile hakika imemwondokea moyoni. Baba, kamjalie kila mmoja moyo wenye juhudi katika Mungu. Hatuwezi wenyewe Bwana, uwezaye kututakasa ni wewe Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe, mwenye uwezo wa kutakasa ni wewe Bwana, mwenye uwezo wa kusamehe ni wewe Bwana. Unangoja mtu alete dhambi yake kwako moyoni akiwa na hakika, umeona ile hakika moyoni mwao hamna. Mjalie kila ndugu na dada moyo wenye juhudi katika mema, kule kuamini, kule kujali, kiu na njaa ya haki. Atakasaye ni wewe Bwana Yesu. Sante Mungu wa mwanzilishi, sante mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninaamini Baba wa mbinguni, wewe ndiwe uokoaye Bwana Yesu. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Baba kuwajalia ndugu hawa mioyo yenye juhudi, yenye kujali, kiu na njaa iumbike ndani ya watu wako Baba, maana atakasaye ni wewe Bwana Yesu. Uwezo wa kutakasa uko kwako Bwana, uwezo wa kutakasa uko kwako Bwana. Unangoja uone imani ndani ya mmoja, ndani ya ndugu na dada yule. Asante kujalia kila mmoja Baba juhudi na njaa. Mungu amwanzilishe. Asante, asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru nikiamini Bwana uliwaita ndugu hawa uwatakasa wawe kanisa takatifu. Wape ile njaa, ile juhudi, ile bidii, kule kutaka, hiyo imani. Maana pasipo imani hakuna apendezaye Mungu. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru kutenda. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kutimiza. Asante Baba, ninakutukuza mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba, utukuzwe mfalme wa mbingu na nchi. Utukuzwe Bwana Yesu, ni asante.
Naamini Baba, njaa, juhudi, imani, kutaka umeumbia kila mmoja Baba, maana atakasaye ni wewe Bwana. Ulijitoa nafsi yako Bwana, ujisafishie watu wawe miliki yako wenye juhudi katika mema. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru kutenda kutimiza. Ni asante Baba, nakushukuru kutenda kutimiza Baba. Hatuwezi wenyewe Bwana, hatuwezi wenyewe Bwana, wewe ndiwe utuwezeshaye Bwana Yesu. Unangoja mtu atakaye, wangoja atakaye, wangoja akusudiaye Bwana. Takasa kuko kupona. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Naamini Bwana Yesu naenda kututakasa. Nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Asante. Asante Baba. Asante Baba, nakushukuru. Wapa watu wako juhudi. Asante. Haleluya.
Hallelujah.
Leo tunakuta makanisani washirika wako mai.
You see, in churches, people don't mature.
Ukihubiri hao ndio wa kwanza na ni watu wa zamani.
When you preach, they are very fast. These are very old people in church. They have not determined themselves.
Hawajakusudia Mungu. Hata mgeni atasukumwa kando.
A visitor will be pushed very far.
Anakuambia na kaneno kamoja tu mimi.
He'll tell you, I only have one matter with me.
Kila siku na kaneno kamoja mimi.
Every day, I only have...
Watu hawa ni watoto kila siku.
These people are childish every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawajafikiria utimilifu wa imani.
They haven't attained the fulfillment of faith.
Kwa sababu haleluya, ni mawe yako ndani ya mto, lakini juu hawajajaliwa ile bidii.
Because, hallelujah, these are rocks in a river. But they haven't been, not only the diligence, but the spirit with the hunger to determine and will.
Tena si bidii tu yako wewe, moyo wenye njaa, kukusudia, kutaka. Haleluya.
Hallelujah.
Ukijua ya kwamba huwezi mwenyewe, lakini Yesu ndiye ataka.
Knowing that you are not able on your own, but Jesus.
Haya, muombe sasa.
Now pray unto him.
Oh, havijaja.
They've not come.
Haya, wahubiri wako humu.
The preachers are here.
Kutaka nimetaka lakini siwezi.
I'm willing, but I'm not able.
Hata kama kuna dhambi imefichika, kwa vile umetaka, watapewa ufunuo hata uone kweli kumbe kizuizi ni hiki.
Even if there's sin hidden, now that you will, they'll be given the revelation till you see the hindrance in you.
Funge macho na dada mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes and one sister close the service with a word of prayer.
Baba yetu uliye juu mbinguni, napenda kulisifu jina lako jioni ya leo. Napenda kulitukuza Kristo, maana unaweza. Tazama Kristo, imekupendeza jioni ya leo Baba, tukaweze kuingia katika mafundisho Kristo. Tumeingia mahali hapa Baba, neno lako lasema ya kwamba apende mafundisho, apenda maarifa Kristo. Baba yetu wa mbinguni, neno lako ni amina Kristo kwa kila jambo. Baba yetu wa mbinguni, neno lako limenenwa na mtumishi wako kwa ajili ya maisha yetu Baba. Baba yetu wa mbinguni, hata nasi Kristo hatujafikia Baba yetu wa mbinguni kulingana na mapenzi yako kwamba tutembee vile unavyostahili Baba, tunavyostahili Mungu wangu. Baba tunasema Bwana, siku ya leo tunaomba tusamehe, utuumbie tena Baba yetu wa mbinguni, utuumbie roho zile Kristo Baba za kutafuta ufalme wako Yesu Kristo, maana heri yule mwenye njaa na kiu haki Baba atasibishwa. Baba yetu wa mbinguni, hata nasi hatujafikia, lakini siku ya leo tunadai roho hizo mfalme wa Israeli, tuweze kutafuta ufalme wako Baba. Utufundishe Kristo Baba yetu wa mbinguni, tukiingia mahali hapa Baba tubadilike katika maisha yetu Baba, maana tunahitaji Baba kutakasika, tuwatakasifu, tuwatakatifu Baba, lakini Bwana hatuwezi. Acha mwana wa amani Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye hai na mtumishi wako uliye mzizi mororo, ugeuzaye mwamba ukafanya chemichemi. Baba yetu wa mbinguni, utuumbie roho hizo Bwana wangu, utuumbie Kristo mwana wa Mungu. Nami nasema ni asante, maana uko tayari Baba yetu wa mbinguni. Tazama tena jioni ya leo mahali hapa tumeingia Kristo, tuenda kuachana, tuenda kufumukana Kristo Baba yetu wa mbinguni, tukaachane mili lakini roho ziwe pamoja Kristo, tuwe na nia moja Kristo mwana wa Mungu. Asante Baba, maana tunahitaji tena kesho tuingie Baba yetu wa mbinguni, tembea mahali hapa Kristo Baba yetu wa mbinguni, tunakuhusisha Baba yetu wa mbinguni kaweze kutawala Baba yetu wa mbinguni, maana tunaenda kuachana vyombo tunavyotumia Kristo mwana wa Mungu, huenda ikawa Kristo Bwana wangu, wengine watatumia Kristo vyombo vilivyotengenezwa na wanadamu. Baba tunakuomba Bwana kaweze kuvitangulia, uvitawale Kristo na uvitakase Kristo mwana wa Mungu. Nami nasema ni asante Bwana. Zaidi tuniombea ile Bwana wangu, nyumba Bwana wangu, nyumba Bwana wangu ya mtumishi wako Yesu Kristo, ya mtumishi wako Baba mwanzilishi Kristo Baba yetu wa Mbinguni tunakuomba Baba, neno hilo Kristo Bwana wangu, tumeingia makanisani lakini hatujaweza kulisikia. Bwana wangu Yesu Kristo mwana wa Mungu, usiache Bwana wangu nyumba hiyo Kristo mwana wa Mungu, usiache Baba yetu wa mbinguni. Unapozuru wengine Kristo mwana wa Mungu, wacha ukatende ipasavyo Yesu, wacha utende yaliyo mapenzi yako Baba. Nami nasema ni asante Baba, maana kutenda kutimiza ni ahadi yako Baba, maana tumeomba hayo yote kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote.
Amen.
Amen.